Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Napenda kukaribisha wewe Muislamu, wewe Mkristo katika kipindi hiki. Kipindi cha nyuma tuliona jinsi gani nguruwe ambavyo amekatazwa katika Biblia, na leo tutaenda kuona jinsi gani Biblia takatifu ambayo Wakristo wanaiamini na Qur'ani tukufu Waislamu wanaiamini na watafiti wa afya, mashirika yote ya afya yanazungumza nini kuhusu mnyama nguruwe. Wakati wa kipindi kilichopita nilikutana na mtu ambaye aliangalia ile ubili, akaona comment pale, akaniambia ya kwamba mimi najiandaa kufuga hao wanyama, kwa hiyo nina mpango, nina wa kuweka mradi mkubwa wa hao nguruwe. Na mimi nikacheka sana kwa sababu yule mtu ninamfahamu, maana hata yeye anaelewa alichokifanya. Lakini dada mmoja naye aliangalia ile ubili akaniuliza, je, ni kweli wewe hauli nyama ya nguruwe? Nikasema ndio. Akasema, oh, mbona unakosa mambo mazuri sana? Nikasema kwangu mimi sio mazuri. Maana mimi sitamani kabisa huyo mnyama nguruwe tangu nilivyompokea Yesu na nilivyoamua kuacha kwa dhati kutoka moyoni, hata sasa sitamani. Akasema, oh, wewe ungekuwa na mimi ningekuwa nakupikia kila siku kitimoto na kambale. Nikashangaa sana. Lakini baadaye aliendelea kusema kwamba hiyo dini zenu hizo zinawadanganya sana. Nikasema sio dini, ni Biblia takatifu ambayo hata wewe unaitumia. Akasema hapana, hiyo ni agano la kale, hilo agano la kale lilikuwa la wana wa Israeli. Lakini mimi nikamwambia Biblia ni nini? Akasema sawa, Biblia ni agano la kale na agano jipya. Sisi sasa tunatumia agano jipya ambalo tunamkubali Yesu Kristo ambaye anatupatia neema. Nikajua huyu inabidi kuanzisha darasa kubwa. Lakini napenda kukukaribisha wewe msikilizaji katika chaneli hii ya Mswete Gospel TV uweze kujumuika nami. Kabla tujaanza somo la leo tuweze kupata kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa sababu upo pamoja nasi na utaendelea kuwa pamoja na msikilizaji. Utamfungua bongo zake, ataweza kuelewa na ataweza kubadilisha mtazamo wake na kuacha ulaji wa vyakula najisi. Tunasema asante kwa sababu umesikia ombi hili, ni katika jina la Yesu, amina. Msafiri mmoja ambaye alikuwa anasafiri kwenda Canada, ambaye alikuwa amepanda ndege, bahati nzuri akawa amepanda, au bahati nzuri au bahati mbaya, alikuwa amekaa na Mkristo. Na kwa hiyo hapa amekaa Muislamu, hapa amekaa Mkristo. Wakati wa chakula ulipofika, unaona Wakristo wengi au watu wengi waliokuwa wamepanda kwenye hiyo ndege walikuwa wanaagiza vyakula aina ya kitimoto. Kwa hiyo yule Muislamu alivyokumbuka, baadaye akakumbuka, oh, kumbe amekaa na Mkristo. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, Waislamu hawapendi kabisa nguruwe, hata harufu ile wanaikimbia. Kwa hiyo wakati yule mhudumu anakuja kwenye safu yake, anampatia Mkristo kile chakula, yule Mkristo alikataa. Muislamu yule akashangaa sana, akasema, akawaza moyoni mwake, akashangaa sana, akasema kwa nini amekataa? Basi akatulia. Je, unatamani kuona nini kiliendelea? Endelea kujumuika nami hadi mwisho, utagundua nini ambacho kiliendelea. Unaposoma Biblia unakuta inaeleza mnyama nguruwe na madhara yake. Unaposoma Qur'ani unakuta inaeleza mnyama huyu pamoja na madhara yake, na watafiti wa afya wameweza kulitafiti hili. Na tunapoanza na utafiti wa kiafya watafiti wa afya wanasema kwamba kwa 38% ya watu wote duniani ni watu ambao wanakula nyama ya nguruwe. Kwa hiyo unaweza kuona, je, kwenye hiyo asilimia na wewe upo? Lakini anasema watafiti wa afya wanasema kwamba nyama ya nguruwe ina sumu ambayo inaitwa carcinogen ambayo inasababisha kansa mwilini, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika la afya duniani ambalo linaitwa WHO na International Agency for Research on Cancer. Kwa hiyo alifanya utafiti na kuona nyama ya nguruwe ina sumu ambayo inaitwa carcinogen ambayo inaenda kusababisha kansa mwilini. Lakini hii nyama ya nguruwe, anasema utafiti unaonyesha kwamba ukila nyama ya nguruwe gramu 50 kwa siku unapata shida au inakuletea shida kwa 18%. Sasa fikiria kila siku unakula nyama yako ya nguruwe gramu 50, kila siku unapata madhara kwa 18%, kila siku asilimia 18, baadaye ugonjwa unakuwa mkubwa. Lakini nyama, utafiti unaonyesha kwamba nyama ya nguruwe ina sumu ambayo inaitwa carcinogen ambayo inasababisha kansa mwilini, na huu utafiti ulifanywa na shirika ambalo linaitwa WHO ambalo ni shirika la afya duniani, na shirika lingine ambalo lilifanya utafiti linaitwa The International Agency for Research on Cancer. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo sumu hiyo mwilini inaingia kwa kupitia ulaji wa nyama ya nguruwe. Na huo utafiti unaonyesha kwamba kila mtu huyo mtu anayekula nyama ya nguruwe kama kwa siku atakula kwa gramu 50, basi anapata madhara kwa asilimia 18. Sasa fikiria leo unakula nyama ya nguruwe gramu 50, kesho nyama ya gramu 50, kesho kutwa kila siku asilimia 18, 18, 18. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo unazidi kujidhoofisha mwili wako. Lakini nyama ya nguruwe inasababisha swine flu kwa binadamu. Hivi ni virusi ambavyo vinasababisha